Kwa mara nyingine tena, rafiki yangu kipenzi, msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi ya rafiki na ndugu yetu anaitwa Chaula. Katika sehemu ya 16 tunakutana tena. Ninaitwa Genius Amon. Ndiyo, ninakukumbusha usiache kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube. Hiyo itakuwa inanipa mimi support, lakini itakuwa inatengeneza nafasi ya kuendelea kunipandisha sehemu ambayo nitaweza kuwafikia wengi. Mbele yangu ninao mwendelezo wa simulizi hii ikiwa ni episode ya 16. Tulishia eneo ambalo Chaula alikuwa amepelekwa kwenye kuzimu ya watakatifu walioiasi sheria ya Mungu. Kwa hiyo tunaanzia hapo hapo, nikiwa hapa studio ninayekuletea. Tuianze. Wale funza wanajibizana na malaika kama wanadamu. Haya ni maneno ya Chaula. Chaula anasema wale funza wanasema tunahitaji chakula chetu, tunahitaji maji yetu, tunahitaji. Nikamuuliza yule malaika, chakula chao kiko wapi? Akanambia chakula chao ni wale watu uliowaona, uliowakuta pale mangojeo, watakapokuja kutupwa ndani ya hili ziwa, ndiyo chakula chao. Mungu anasema alipomuumba mwanadamu, alipokuwa akimuumba, alipokuwa akiumba mbingu na nchi, alitamka maneno, wanyama wakawepo, milima ikawepo, na vitu vyote vikawepo. Lakini alipofika kwenye kumuumba mwanadamu hakutumia neno, alifinyanga kwa mikono yake mwenyewe, akatengeneza mfano wa mwanadamu. Alipotengeneza akaona haifai, akampulizia pumzi yake ili awe mwanadamu hai anayeishi. Akaweka roho yake, nafsi yake ndani yake, pumzi yake ndani yake, lakini kwa kutokutii ukaitwe chakula cha funza. Neno moja kwenye Biblia linasema Musa alisimama mbele ya wana wa Israeli akasema, mbele yenu kumewekwa vitu viwili, kuna laana, kuna baraka na kuna uzima. Chagueni mtakayemtumikia. Chagua mtu wa Mungu. Inawezekana mlifanya dhambi, ulifanya dhambi usijue, kwa sababu watu walikudanganya wakasema mbinguni hatuingii kwa neema. Nataka nikwambie, mbinguni hatuingii kwa neema. Neema ni hii unayoisikia unapoisikia Injili ukiwa hai. Mbinguni tunaingia kwa nguvu, sio kwa neema. Yesu kufa msalabani, ile ndiyo inayoitwa neema. Siku zote umekuwa ukisikia neno la Mungu, lakini kwa ajili ya kiburi ukaitwe chakula cha funza. Yamewekwa mbele zako. Mungu kanichukua mimi, kanipeleka niende kujifunza. Hakunipeleka niende kujifurahisha. Alinichukua ili nikwambie mpendwa. Haya ni maneno ya rafiki yetu na ndugu yetu anaitwa Chaula. Chaula anasema inawezekana ulikuwa ukifikiria kwamba Mungu anaketi kwenye michanganyo. Mungu aketi kwenye michanganyo. Uliendelea kufanya dhambi kwa sababu rafiki zako walikwambia ni mpaka pale utakapokufa ndipo utakapookoka. Leo ninakwambia wokovu ni kabla ya kufa, na baada ya kufa ni hukumu. Hakuna wokovu tena kaburini. Wanaokwenda kule ni wale waliojikana, wale waliojikataa wakiwa bado wako hai. Ghafla nilijikuta ninaendelea kulia kwa uchungu sana. Nikamwambia malaika, Bwana, mambo haya ulionionyesha, haya mambo ulionionyesha mimi ninaogopa. Nikienda kuambia watu wakasema mimi nimetunga kwa akili zangu, hawataelewa.
Na wataongezewa hukumu kwao. Naomba utume na mtu aliyetoka huku, labda watasikia au ili waweze kuamini, waweze kuelewa na kuamini haya niliyo yaona na nitakayoyasema. Ninaomba uende Tanzania uchukue watu 10. Uende Uganda ukachukue watu 10. Uende Kenya ukachukue watu 10. Na nchi zote zilizoko duniani, zilizoko chini ya jua, uchukue watu 10 10, waje wayaone haya, alafu warudi wawaambie watu. Labda kwa ajili ya wingi wa watu watasema, hata mwingine labda fulani alisema, hata mwingine sehemu fulani alisema. Inawezekana mambo haya yakawa ni ya kweli, labda wataamini, lakini nikiwa peke yangu mimi hawataamini. Malaika akanijibu akasema, sikiliza, wanadamu ni wenye mioyo migumu. Hata angerudi Yesu mwenyewe wasingeliweza kuamini. Hata angelirudi Yesu mwenyewe wasingeliweza kumwamini. Ugumu wa moyo wako unajua wewe, rafiki yangu unayenisikiliza. Mara ngapi umesikia sauti ya Mungu? Mara nyingine Mungu amesema na wewe hata katika ndoto. Unaota ndoto, unaogopa, utakapoamka unajiona ni hali ya kawaida. Ugumu wa moyo unauelewa wewe. Lakini leo usikie sauti hii kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Nilipokuwa nimesimama maeneo yale, ninaendelea kulia, yule malaika akanambia, sasa twende. Akanitoa hilo eneo, akanipeleka eneo lingine. Aliponipeleka eneo jingine akasema, jinsi kwa macho yako umeona na kwa masikio yako umesikia na kwenye moyo wako tumeyaitunza, nenda kawaambie watu mambo haya uliyoyaona. Yamkini yuko mmoja atakayesikia na kugeuka. Nafsi ya mtu mmoja ina thamani sana kwenye kiti cha enzi. Nenda kawaambie. Nikasema, Bwana, ninaogopa nisije nikakutenda dhambi. Ninaogopa, ninaogopa. Ninaomba unipeleke sehemu ya malaika wanaoimba. Lakini yule malaika akasema, hapana, tumekuchukua kwa makusudi ya Mungu, uje uyaone haya, alafu urudi ukawaambie ndugu zako. Sasa basi, nenda kawaambie ndugu zako, nenda kawaambie mambo uliyoyaona. Nilipokuwa ninaendelea sana kukataa, nilipokuwa nikiendelea sana kulia, maana nikawa naogopa kwamba nikirudi ninaweza nikamkosa Mungu, nikamkosea Mungu, nikaingia mahali pale ambapo hapafai. Akanambia kwamba rudi. Ndipo malaika mmoja kati ya wale wawili akanigusa bega langu la kulia. Aliponigusa kwa kidole chake, nikashangaa nimerudi niko duniani. Na mahali pale alipokuwa amenigusa aliniachia alama ya kidole, lakini ni alama ambayo ninaikumbuka. Alama hii aliponigusa ni kidole cha yule malaika. Chaula anaongea huku akiwa anaonesha hiyo alama. Ndiyo, hiyo video ipo YouTube, ipo YouTube. Nenda kaandike Nyisak Chaula YouTube. Video ya Nyisak Chaula iliyobeba ushuhuda huu wote imebeba masaa 2. Kwa hiyo video ambayo iko chini ya masaa 2 wameikatakata vipande. Mimi nimejaribu kukuletea episode ili upate muda wa kuweza kuisikiliza. Ndiyo, nimekuletea episode ili uweze kuisikiliza. Kwa kama unahitaji kusikiliza ushuhuda huu live moja kwa moja, ingia YouTube, andika Nyisak Chaula. Mtanisamee kwa sababu kwenye kipande cha mwanzo kabisa kuna kipande ambacho nilikikata nikawa nimeweka sehemu ya kutunga kwamba alianzia barabarani alipata ajali. Lakini hicho kipande ambacho nilianza nacho cha kusema kwamba alipata ajali akiwa barabarani Hicho kilikuwa ni kipande cha mtumishi mwingine, sio Mtanzania. Huyu alipata ajali, nadhani alikuwa anaendesha farasi. Kwa hiyo nikaona niweze kuweka hicho kipande kwa sababu mwanzoni kuna namna ambayo ilitokea ilinifanya nikose kile kipande cha mwanzo sehemu kipindi tunaanza. Mtanisamehe, sio kwamba nimesema uongo, ila nilitaka niweze kuperfect kidogo. Ndio. Kwa hiyo ukitaka kuiangalia video nzima ya Chaula, nenda YouTube, andika Nyisaki Chaula. Video yake unaweza ukaiona kama ni ya zamani, imerekodiwa zamani, kwa sababu kamera walioitumia inaonekana ni kama haikuwa na uwezo mzuri wa kisasa, lakini ni mwanamke. Kwa hiyo utaweza kuona kidole alichokuwa anaonesha, utakiona kipo mkono wake wa kulia, kidole cha malaika aliyemgusa. Ndio. Ujumbe huu ndugu zangu ndio ujumbe ambao Mungu amenituma. Chaula ndiye anasema, asante Mungu kwamba sikio lako limesikia na ufahamu wako umesikia. Hata kwa kusoma kilichoandikwa labda umeweza kusoma. Asante Mungu kwamba uko na uelewa vizuri. Umenisikia vizuri. Ninashukuru Mungu kwamba umenipunguzia mzigo kwako. Nimenawa mikono kwa upande wako. Sina sababu ya kudaiwa juu ya nafsi yako. Naenda kuambia wengine wakubali wasikubali, si juu yangu. Juu yangu nimekwisha kusema kile nilichokiona. Hatuwezi kupona ndugu zangu. Hakuna kupona kama tusipokubali njia ya Mungu. Namshukuru Mungu kwamba nimefikisha huu ujumbe kwako. Sasa maamuzi ni ya kwako. Ukitaka amini, kama utaki usiamini, lakini mimi nimemaliza.